Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, tunapaswa kufahamu kabla ya kuanza kusoma kitabu hichi ambacho tumekichagua kwa sababu tulianza kukisoma hapo nyuma tukimaliza, na kwa sababu ya urefu wa muda tulioacha kukisoma tumependelea tukianze upya. Kwa kabla ya kusoma kitabu hichi, kwa kuwa ni kitabu kinafungamana na masala ya aqida, hususan katika mlango wa al-asma wa sifat, ni vyema tukafahamu ya kuwa baada ya fitna mbalimbali kutokea katika umma, zikatokea fitna zilizofungamana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na asmaihi wa sifatihi wa af'alihi, kama fitna ya Jahamia, ambao Jahamia wao wakakanusha majina ya Allah na sifa zake. Kadhalika Mu'tazila wao wakathibitisha majina wakakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatokea wengine wakathibitisha baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wengine 7, wengine 8, wengine wakasema Allah hasifiwi kwa njia ya ithbat, lakini anasifiwa kwa njia ya nafi. Alhasil, fitan na bid'a na ahwa zikakithiri katika umma. Qismun qalu, kuna watu walisema la yajuz abadan an nasifa Allah la biwujudin wala bi'adamin, haifai tumsifu Allah kwa sifa ya kupatikana wala kukosekana, kwa maana laisa bimawjudin wa laisa bima'dum. Allah hawasemi yupo wala hayupo, hawasemi Allah yuko juu wala yuko chini, hawasemi Allah hai wala kafa. Li'annahu in wusifa bilwujud, kwa sababu anasema tukimsifu Allah yupo, ashbaha almawjudat, itakuwa Allah amefanana na viumbe ambavyo vinavyo pia vipo. Wa in wusifa biladami, na akimsifu biladami, ashbaha bilmadumat, itakuwa amefanana Allah na viumbe au na vile ambavyo havipo. Wa alayhi basi yajibu nafyu alwujudi wal adami anhu. Kwa sababu ya hiyo basi wao hawamsifu Allah na sifa ya kuwepo wala kukosekana. Wama dhahabu ilayhi fahuwa tashbihun lilkhaliq bil mumtanaat wal mustahillat, na kwa hilo wakenda kumsifu Allah kwa visivyowezekana au vile ambavyo ni muhali, kwa maana hayupo, yani hapatikani, hawasemi yupo wala hawasemi hayupo, yote wanaona tabu. Na kuna qismun akhar qalu nasifuhu bin nafi, tunamsifu Allah tu kwa nafi, kwa kukanusha, wala nasifuhu bil ithbat, yani annahum yujawizuna, wanajuzisha an tuslaba anillahi subhanahu wa ta'ala as-sifat, lakin la tuthbat, yani la naqul huwa hayyun wa inma naqul laysa bimayit. Yani hawamsifu Allah kwa sifa ya ithbat, lakini kwa sifa ya kukanusha kinyume ya ile ambayo ni muthbat. Wanasema Allah laysa bimayit, sio mayit, lakini hawasemi hayyun. Al-Imam Ibn Taymiyyah ameeleza sana, yani watu walifikia zile kwa sababu ya kukubali falsafa akawa kama wa mataira. Na ndio maana Ibn Taymiyyah amewanakishi sana, kwa sababu watu walitanguliza ukuli, akili zao, wakaiacha manhaji ya ahli sunna, ambao tutaona manhaji ya ahli sunna katika mlango wa asma wa sifat. Na kuna wengine qalu, wakasema Sifa katika sifa tutamfananisha na viumbe, kwa sababu kwa madai yao kila kitu kinachopatikana basi vitu hivi vyafanana. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo wanasema kwamba ukisema tu Allah ana mkono, hakuna kinachofahamika kwa mwanadamu isiyokuwa ni mkono ambao anaujua tayari, yani ukisema tu utamfananisha. Ndio maana hata mtoto ukasema Allah ana mikono, yani anasema haraka haraka anajua ni ile. Kwa nini sasa kusema ana mkono? Ukisema Allah ana uso, yani mtu anafahamu uso ni ule unafahamika. Kwa ukithibitisha tu umefananisha. Hivi ndio walivyokimbilia, wakaona tumsifu Allah kwa kumthibitisha sifa zake, kwa sababu anaona nafsul ithbat, ile nafs au yenyewe kule kumthibitishia Allah sifa zake ndio ainu tashbih, ndio kumfananisha Allah subhanahu. Kwa wakaona ili wafanye tanzihi sasa wamtakase Allah, ni wafanye ta'wil au ta'til ya juhud wakatae, au wafanye ta'til ya ta'wil kwamba hivi si hivi, muradi wake ni hivi. Na kuna kigawanyo akasema sisi tunamthibitishia Allah majina lakini hatumthibitishii sifa, kama alivyosema hawa ni Mu'tazila. Wao wanathibitisha tu kwamba Allah ana majina lakini majina hayo hayana sifa, kwa maana ni sami'un bila sam'i, ni sami'un bila sam'i, asikia bila ya masikizio au kisikizio, basirun bila basar, aona lakini bila vioneo, alimun bila ilm. Mpo hapo? Wanathibitisha ile ismu lakini hawathibitishi sifa inayobebwa na ile ismu. Ukisema ilm, alimun ni jina min asma'illah, lakini ndani yake alimun imebeba nini? Sifa ya ilmu. Kwa ile sifa hawathibitishi Mu'tazila. Ala kullin, mapote yaligawanyika katika mlango wa asma wa sifat kwa sababu ya kuingia falsafa, hasa baada ya kufanyiwa tarjama falsafa za Kiyunani zikaletwa kwa lugha ya Kiarabu. Hapa umma ulivurugika, kina Jahamia hawa wakazichukua akida mbalimbali za Kiyahudi zikaingizwa katika umma wa Kiislamu. Wa illa kabla dhalika, katika zama za salaf hakukuwa na masala ya tawili ya sifat na kadha, hakukuwa na masala haya. Kwa hiyo kwa sababu ya hizi fitan na bid'a na hawa zilizozuka, ni wajibu wetu kuzijua baadhi ya kanuni muhimu kabla ya kuingia kusoma masala yanayofungamana na al-asma wa sifat. Na Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala ameandika kitabu kamil maarufu kinachoitwa Al-Qawaid Al-Muthla. Kitabu hichi chafungamana na masala ya asma wa sifat, kanuni. Muislamu akitaka kufahamu mlango huu vizuri, maulama wameandika, na kitabu hichi kimefanyiwa sharh na maulama, na katika anfas ashuruh ni sharh ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Sheikh Al-Uthaymeen nafsuhu, Sheikh Al-Uthaymeen yeye mwenyewe anasema sharh ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami yashinda sharh yake na yeye mwenyewe aloandika kitabu. Yani amekuja na maalumati ambayo yamemshinda mwenyewe mwenye kitabu. Wanasharhesha kitabu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Allah kuwafikisha kupata vitabu vyake katika mlango wa tauhidi na aqida. Ni Allah subhanahu wa ta'ala amempa maarifa makubwa sana katika mlango huu. Hodari sana Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullahu ta'ala. Qaida ya mwanzo, kanuni ya mwanzo ya msingi, haya tutayasoma maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen kwa ufupi. Wakati akisherehesha Lum'atul I'tiqad ametaja hizi qaida kwa ufupi. Ya mwanzo anasema ni wajibu Tuna wajibu gani katika nusus za alkitabu wa sunna zinazofungamana na masala ya asma wa sifat? Tunafahamu kwamba kwenye Qur'ani zimekuja ayat, zimekuja kadhalika katika sunna ahadith zinazozungumzia sifa au asma min asma'illah au sifati min sifatillah au af'al min af'alillah. Aya hizi mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, vyote vilivyomo juu ya ardhi vitamalizika, vitahaliki. Wa yabqa wajhu rabbika, na utabakia uso wa Mola wako dhul jalal wal ikram, wenye jalal na ikram. Wa yabqa wajhu rabbik. Neno wajhu inda al-arab, kwa Waarabu wote ukisema wajhu wanafahamu kwa lugha au kwa tarjama ya lugha ya Kiswahili, wajhu ni uso. Sawa sawa. Neno uso Mswahili yoyote aelewa, nao uso, osha uso wako, anaelewa, au sio? Gari zimeingiliana uso kwa uso, zimegongana uso kwa uso, sio? Ushaelewa au sio? Mbele au kule nyuma itakuwa zimegongana kwa nyuma kwenye bodi, eh? Ndio hivyo, waelewa hivyo. Ha. Usoni mwa ile nyumba, ushaelewa, si ndio? Kumbe nyumba pia ina nini? Ina uso. Kuna uso wa dunia, tumesoma kule kwenye mambo ya masomo, eh? Uso wa dunia. Dunia kumbe pia ina uso. Sasa neno wajhu ni neno lafahamika inda al-arab. Kwa Mwarabu yoyote akisikia neno wajhu kashaelewa. Na maana yake ile hakika yake yakhtalif. Wanasema kuna ile maana al-kulli, ile maana ya ujumla inafahamika, lakini kuna ile hakika yake kulingana na kile kilichoegemezwa lile tamko. Ukisema wajhu Allah, hakika ya wajhu Allah sio wajhu albayt, alaysa kadhalik? Hakika ya wajhu albayt sio wajhu alkalb, na hakika ya wajhu alkalb sio wajhu albaqara, alaysa kadhalik? Na wajhu albaqara hakika yake sio wajhu madha, labda wajhu alhimar, alaysa kadhalik? Umeelewa? Lakini hizi kuna ile almaana alkulli au alqismu almushtarak, common factor, yapatikana ile maana katika hili neno wajh. Amma alhaqiqa yakhtalifu, inatofautiana ile hakika na kile kilichoegemezwa lile tamko. Rajabu, unaelewa? Au yani maneno makubwa yamezidi umri wetu. Wana wengine washaanza kurembua. Yuko maneno makubwa yashazidi umri. Imetoa tu aya moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalat alyahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Bal yadahu, bali mikono yake miwili Allah. Neno yadu, Waarabu ukisema yadu washaelewa. Waarabu ukisema yadu wanaelewa. Sasa bal yadahu, yani ilikuwa yadani, faudhifa, neno hili likafanywa idhafa, ikaondoshwa nunu lilidafa, sababu nunu ni iwadh ani tanwin fi ismi almufrad, nuni ni iwadh ya tanwini kwa ismi mufrad. Na katika masomo ya lugha yafahamika kwamba unapofanya idhafa utakuwa uondosha tanwin, wa ahdhif at-tanwin in araftahu, in adaftahu au bi alkad araftahu, ondosha tanwin ikiwa neno umeliegemeza. Unasema kitabu Muhammadin, huruhusiwi kusema kitabun Nkosa kwa lugha ya Kiarabu. Au neno ukilitia taarifu kwa alif wa lam, uruhusiwi kusema alkitabun. Kama usipojua lugha za kuona kama mbwembwe ukasema alkitabun, au sio? Ukashaukwa. Lakini kumbe mkosa kubwa sana kidogo. Sasa kama nuni katika muthanna, kitabu, kitabun vikiwa viwili, kitabani, au sio? Pana nuni. Sasa ukiegemeza kule unasema kitabu Muhammad, ondosha nuni. Na kwenye kitabani, kwa kuwa hii nuni ndio badali ya ile tanwini kwenye kitabun, ukiegemeza pia vitabu viwili ukisema kitaba, wacha kusema kitaba Muhammadin, yani vitabu viwili vya Muhammad, ile nuni waiondosha. Kama kule ukisema kitabu Muhammad, usemi kitabu, na huko usema kitaba Muhammad. Umeelewa? Bali yadahu, kwa ilikuwa yadani, ikaondosha nuni kwa sababu pana idhafa. Kwa bali yadahu, bali mikono yake miwili. Alhau ni dhamiri yaudu ila man? Ila Allah. Bali mikono yake miwili Allah, mabsutatani ni sifa ya mikono, si ndio? Mabsutatani marfu'u, sababu yadahu marfu'u. Marfu' bimadha? Wa alamat rafi madha? Al-alif niyabata an dhamma li'annahu muthanna. Mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Aya hii yathibitisha kwamba Allah ana mikono miwili. Hii ni aya, au sio? Au zimekuja hadithi, mfano hadithi yanzilu rabbuna, anateremka Mola wetu, fi kulli laila, kila usiku, hina yabqa thuluthu al-akhir, pale inapobakia thuluthi ya mwisho min al-layl, yanzilu. Nuzul ni sifa min sifati llah. Sasa wajibu wetu kwa hizi aya na hadithi zinazozungumzia masala ya al-asma wa sifati, wajibu wetu ni upi? Sababu hapa ndo watu wamekengeuka. Alwajibu fi nusus alkitab wa sunna allati tata'allaqu bil asma wa sifat ibqa'u dalalatiha ala dhahiriha min ghairi taghyir, lianna Allah anzala alqur'ana bilisan arabi mubin, wan nabiy sallallahu alayhi wasallam yatakallam bilisan al-arabi, fawajaba ibqa'u dalalati kalami Allah wa kalami rasulihi ala ma hiya alayhi fi dhalika al-lisan, wa lianna taghyiraha an dhahiriha qawlun ala Allah bila ilmin wa huwa haramun liqawlihi ta'ala. Sheikh Al-Uthaymeen anasema kwa wajibu wetu ni kubakisha dalala, ile maana inayojulishwa na ile aya au hadithi kama vile ilivyo, kwa sababu Allah ameizungumza au amezungumza Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi, na mtume wake alikuwa anazungumza lugha ya Kiarabu kadhalika iliyo wazi. Kwa ni wajibu wetu kubakisha ile maana inayojulishwa katika maneno ya Allah na maneno ya nani? Ya Bwana Mtume sallam, kwa ile dhahiri yake. Wajhu, tafsiri yake ni nini? Wajhu, uso. Wajhu ni wajhu, yadu ni yadu. Umeelewa? Tumeelewana? Kwa ukibadilisha kwamba hapa sio uso maksudio, maksudio ni dhati, tukuuliza kwani Allah alishindwa kusema wayabqa dhatuhu au wayabqa nafsuhu? Mbona akasema wajhu? Yani wewe unajua zaidi lugha ya Kiarabu kuliko Allah, wewe unajua lugha ya Kiarabu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akatoa mfano, mithalu dhalika ni kauli yake Allah, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha fa inna dhahira al-aya. Sheikh anasema dhahiri ya hii aya, Suratul Maida aya 64, anna lillahi yadaini, kwamba Allah ana mikono hiyo miwili, haqiqataini, mikono miwili ya haqiqa. Fayajibu ithbatu dhalika lahu, inapaswa kuthibitisha. Hatujasema mikono ya Allah ni kama mikono yetu, utakuwa hujaelewa. Kuthibitisha mikono miwili ya Allah kwa namna mwenyewe alivyozungumza kwenye Qur'ani, Suratu Maida aya 64, haina maana kuthibitisha.
Tumefananisha. Swali linakuja, wewe bwa mdogo hapo una mikono miwili au huna? Wewe mikono yako miwili ni sawa na mikono ya tumbili? Tukisema wewe una mikono miwili na maana tumekufananisha na tumbili, lakini tumbili anao pia mikono, eh? Kwa hiyo kumbe tukithibitisha wewe una mikono miwili haina maana tumekufananisha na nani? Na tumbili. Umeelewa mjaelewa? Sasa kwa nini tukithibitisha Allah ana mikono miwili wewe ufahamu kwamba mikono hiyo kama yako? Yaani hili umelipata wapi? Lakini ilhali tukisema wewe una mikono miwili hufahamu kwamba eti kukuthibitishia mikono miwili maana tumekufananisha nani? Na tumbili. Kwa nini tukimthibitishia Allah mikono miwili akili yako ikimbilie kwamba tumemfananisha na mwanadamu, itakuwa yake kama hii? Nani alokuambia hivyo? Umeelewa hamjaelewa? Wakati mgumu unaona. Tu kama vile washachoka. Umeelewa vizuri? Wewe una uso au huna? Tumbili ana uso au hana? Unacheka kabla sema. Sasa uso wako sawa na uso wa tumbili. Na mtu waweza pigana kama mwangalie uso kama punda. Waweza pigana usio? Ona vipi uso wangu fanana na punda ukamfananisha, lakini punda pia nao uso. Sasa tukisema kwamba wayabqa wajhu rabbika, na utabakia uso wa Mola wako, kwa sababu neno wajhu kwa Kiarabu ni uso. Yaani Kiswahili chake ni uso, utabakia uso wa Mola wako. Haina maana tumemfananisha Allah na nyuso zetu. Kama vile ambavyo ukiambiwa wewe una uso na tumbili ana uso, haina maana uso wako fanana nani? Na tumbili. Lakini kuna ile almaana alkulli, alqismu almushtarak, ile maana ya uso yapatikana katika tamko hili kila linapoegemezwa. Uso wa gari kuna maana ile ya uso, na wanasema ahlul ilmi maana hii yapatikana katika dhihni na huwezi ukaitafsiri katika uhalisia wake isipokuwa utakosea. Hebu niambie maana uso ni nini? Sema. Ni ile sehemu ya mbele ya tumbo, pia liko mbele. Twende. Uso hivi, uwe na macho, gari ina macho, mbona pia ina uso? Yaani mwisho utakosea tu, lakini maana yake iko. Yaani mtoto kumwambia uso kashaelewa, haihitaji kueleza. Haihitaji kuieleta maana yake katika hakika. Wasema utakosea ahlul ilm, utakosea. Kama vile maji yani. Yaani wewe ukiambiwa nipe wewe maji, wewe huelewi maana ya maji. Lakini hembu nikupe karatasi mpaka kesho nielezee maji ni nini kama utokosea. Kama weza wewe kesho niletee hapa maji maana yake ni, elezea, alafu kesho uone kama utakutoa makosa. Lakini ushaelewa tu maji, yani mtoto kwambia maji anaelewa tu. Ndio maana wanasema baada aljuhudi laqad fassara almaa bilmaa. Kahangaika, wamehangaika wewe, mwisho wamefasiri maji maji. Yani maji maji tu. Lakini unaweza ukainga wiki ukakusanya data zako ukileta hapa umefasiri maji maji. Maji maji. Au mtu akwambia njaa. Hebu sema njaa nini? Lakini mtoto kwambia mimi nina njaa, kashaelewa hata mtoto mdogo tu. Njaa anaelewa tu. Lakini hebu eleza njaa maana yake tumbo kuwa halina kitu. Njaa maana yake ni ile kuhisi kama tumbo la korota. Njaa maana yake utapata taabu, njaa njaa. Au kupenda, kupenda kupenda tu. Love is a love tu bwana. So love is nini utanga? Love, what is a love? Love is a love. Jibu hivyo afuone. Sawa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kubakisha maana inayojulishwa na dalili nususi za kitabu na sunna zinazoelezea masala ya al-asma wa sifat. Ile dhahir, dalala yake ya dhahir, wajhu wajhu, yadu yadu. Ukisema yadu bi maana quwa, tutakwambia lete dalili kwamba yadu maana yake quwa, lete dalili. Na kwenye pale bali yadahu mabsutatan, tutakuuliza yadahu maana yake ni quwa mbili. Je, Allah ana nguvu mbili? Alafu zako wewe ngapi? Wewe kwanza zako ngapi? Alafu za Allah ziwe mbili.
Ukisema pale muradi wa yadu manake neema, tutakuuliza Allah ana neema mbili, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tuambie kwa yadu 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 yadu, kama vile mkono mkono tu. Umeelewa? Tuweke hapo, naona walilhadithi baqiya, walilhadithi baqiya, insha Allah taala taendelea kesho. Somo hili bwana, kwenye kulisoma lina raha sana, lakini pia linahitaji akili iwe dhahiri sana. Kwa leo yatosha, taendelea kesho insha Allah taala kutaja kaida ya pili. Hii ilikuwa ni kaida moja tu. Wajibu wetu kuzielekea au kuzikabili nususi za kitabu na sunna ni kuzibakisha maana yake inayojulishwa katika zile nususi kwa dhahiri yake, bila ya kufanya taghyiri yoyote kwa kufanya ta'til au takyif au tamthil au tahrif. Insha Allah taala naktafi bihadha, taendelea kesho. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan. Wa barakallahu fikum wa fina.